Elimu ya leo iliyotolewa ni elimu mahususi sana kwetu sisi. Sio kwamba imechelewa, ni kwamba elimu ya bima ya afya, ya bima kwa ujumla tulikuwa nayo toka zamani, lakini leo imeelezwa kwa mapana yake, bima katika sekta mbalimbali, sekta za kilimo, sekta za usafirishaji, sekta za afya. Hivyo kupitia benki ya mazao TADB, Tanzania Agricultural Development Bank, walikuwa wameshaanza kutoa elimu ya bima kwa mazao, ingawa wakulima kidogo walikuwa wazito kuitikia. Kwa hivi sasa na imani kwamba wakulima wataelewa umuhimu wa bima ya mazao na wataitikia mwito huu.
Tuko hapa Njombe katika kutoa elimu ya bima, lakini elimu hii imelenga walimu wa kuwafundisha watu wengine, kwa maneno mengine inaitwa TOT. Elimu hii tumeitoa kwa watu wapatao 25 ambao wanatoa katika wilaya zote za mkoa wa Njombe. Tuna imani kwamba elimu itaenda moja kwa moja katika mashina, kwa sababu wenyewe wanakotoka kuna makundi mbalimbali ambayo ni ya bodaboda, ya wakulima, vyama vya ushirika, vikoba, wafanyabiashara, ambavyo nia ya serikali inahakikisha kwamba kila Mtanzania awe na bima angalau moja ambayo inamsaidia. Inaweza kuwa ya maisha, inaweza kuwa ya ajali, inaweza kuwa ya chombo cha moto, inaweza kuwa ya nyumba, inaweza kuwa aina yoyote ambayo anakuwa nayo. Watu wote walio kwenye kilimo, kiwe kikubwa, kiwe cha kati, kiwe kidogo, wanapata kinga.
Mafunzo haya yalilenga zaidi kujenga uelewa wa sekta hii ya kibima nchini, sasa ikizingatiwa kwamba wananchi tulio wengi bado hatujatambua bima ni nini, ina umuhimu gani katika jamii. Kwa hiyo hao watu wa TIRA waliandaa hayo mafunzo kwa maana ya kutuwezesha sasa sisi kama wananchi kutambua maana ya bima na umuhimu wake, kisha tukawaelimishe wenzetu.
Semina hii tumeipokea vizuri sana. Kwanza tumeshapata uelewa juu ya mambo ya bima. Sisi kama mimi ni mkulima wa mazao, kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya niliyoyapata, mimi mwenyewe nitaanza kukata bima ya mazao nayolima. Kwa mafunzo tuliyopata haya, naona kwa sisi wakulima tuna fursa kubwa sana kuingia kwenye bima, kwa maana ya kukatia mazao yetu, lakini hata sisi wenyewe kwa maana ya bima za maisha yetu sisi. Kuna bima tulizojifunza, kumbe sisi wenyewe tunaweza tukakata bima ya maisha yangu mimi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.